Polisi jamii safi! Safi. Mbele yenu ni kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Benjamin Kuzaga ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Leo ni Jumapili, lakini pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu tumetenga muda kuja kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuangalia mashindano ya vijana wetu ambao wako kata ya Ndato katika kitongoji cha Nzunda na Mji Mwema. Niwapongeze sana vijana wetu ambao wamefika leo hapa na kuja kutupa burudani. Nafikiri wote ni mashahidi katika uwanja huu, mmeona umati huu umekuja kuangalieni nyinyi. Nyinyi ndio umetuweka hapa. Kwa hiyo hongereni sana wana michezo ambao umeweza kufika sehemu hii na kutupa burudani ambayo baadaye matokeo yake nyinyi wenyewe mnayafahamu. Hongereni sana vijana. Lakini la pili nimpongeze sana polisi kata au mkaguzi wa kata ambaye tumeleta katika kata hii ya Ndato, Ezekiel, mkaguzi msaidizi Ezekiel. Pamoja na hayo nimpongeze sana mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ndato, mheshimiwa diwani wa viti maalumu wa kata hii, mheshimiwa mtendaji wa kata, viongozi wa vitongoji, wenyekiti wa vijiji vyote vinne vya kata ya Ndato. Hongereni sana kwa kuanzisha mashindano kama haya ambayo leo hii yanatuweka pamoja kwa mambo machache. Kwanza, michezo kama mnavyofahamu ni afya, lakini pia michezo inatujengea urafiki, lakini pia michezo inatuweka pamoja. Na hapa leo mnaona tuko pamoja, watoto walika dogo kabisa, wale wakati na nyinyi vijana ambao mmeweza kucheza michezo huu wa mpira. Niwapongeze sana viongozi, kwa kweli mmechukua hii kauli yetu mbiu ya kwamba uhalifu kwenye jamii inawezekana kama tukikaa pamoja. Kwa hiyo na mimi niungane na nyinyi kama kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya kuwashukuru sana kutusaidia. Sasa sisi jeshi la polisi tumeamua kuja kwenye jamii ili tuweze kukaa pamoja, tuongee pamoja kwenye jamii yetu. Kama kuna uhalifu, basi tunaone namna ya kuweza kuuondoa uhalifu kwenye jamii yetu. Uhalifu kama unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, wizi kwenye majumba yetu, uvunjaji. Kuna makosa ambayo sasa mnayasikia kwenye jamii, ubakaji, ulawiti. Haya ni makosa ambayo kwa kweli yananyanyasa sana wanajamii na hususan watoto ambao mnaoona hapa, wawe wa kike au wa kiume. Tusipoyakemea sisi jamii tukishirikiana na jeshi la polisi, kwa kweli tutakuwa na jamii au taifa la ajabu sana. Na mnavyosikia ubakaji, mtakuta sasa mtoto wa umri mdogo anazaa, alafu matokeo yake anazaa mtoto. Sasa unakuta jamii na watoto waliozaa watoto, alafu mwisho wa siku hawa sio nguvu kazi, kwa sababu hawawezi kufanya kazi, hawajatimiza miaka ya mtu mzima ambayo ni umri wa miaka 18. Kwa hiyo mimi naungana na Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wetu wa jeshi kwamba tuhimize michezo kwenye jamii yetu, tuepushe haya magonjwa nyemelezi. Na ukicheza unaona kabisa unakuwa fiti, hata mambo mengine yanakwenda, si ndio?
Na kwa kushirikiana na serikali ya kata ya Ndato ilianzisha mashindano wa mpira wa miguu ya kushindanisha timu 8 kutoka vijiji viwili ambavyo ni kijiji cha Ntokela na kijiji cha Nzunda vilivyopo katika kata ya Ndato. Mashindano yalianzishwa na kuratibiwa katika karibu na mkaguzi wa kata ya Ndato namba PF 23858 Assistant Inspector Julius kwa kushirikiana na viongozi wa kata na vijiji husika. Timu 8 zilishiriki, zilipangwa katika makundi A na B kama ifuatavyo. Kundi A ilikuwa na timu ya Msasani FC, Mji Mwema FC, Kiru FC, Swila FC. Kundi B ikiwa na timu za Swebo FC, Mapinduzi FC, Mjinda Fizi FC, Kijiweni FC. Malengo ya mashindano katika jamii. Malengo ya Ndato Polisi Jamii Super Cup 2023. Moja, kuwaweka vijana pamoja kwa kutumia michezo wa mpira wa miguu katika kutanzua, kuzuia na kupambana na uhalifu na wahalifu, kudumisha ushirikiano uliopo kati ya wananchi wa jeshi la polisi, kuwajengea uwezo vijana Na wananchi kwa ujumla kutambua umuhimu wa michezo katika jamii.
Tunayo furaha kubwa sana kata ya Ndanto kuja kwetu Rungwe, Rungwe yenye kata 42. Sisi Ndanto ni nani mpaka leo jopo hili likawepo mahali hapa? Yawezekana mngekuwa sehemu nyingine, lakini mkaona mjumuike na sisi kwenye shughuli hii yetu kwa vijana wetu. Tunashukuru sana. Na michezo kama tunavyojua siku zote vijana wetu wanakosa muda wa kwenda kufanya mambo mengine wanapokuwepo mahali hapa, hata wale watizamaji wanapokuwepo hapa, kuna vitu vingi sana vinakuwa vinawajengea uwezo mkubwa, ni sehemu ya mazoezi, lakini pia jamii yetu inanufaika na inafarijika sana kuona michezo ipo mahali popote pale katika vijiji vyetu.